TAKUKURU mkoa wa Singida yasaidia kurejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 119 na magari manne. Katika robo mwaka ya pili ya mwaka wa fedha 2025/2026, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida iliendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2023. Katika utekelezaji wa majukumu hayo, TAKUKURU imefanikiwa kusaidia kurejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 119,164,274 na senti 88. Pamoja na kurejesha fedha hivyo, pia TAKUKURU imefanikiwa kusaidia kurejesha magari manne kutokana na kazi za uchunguzi, chambuzi za mifumo na ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo 25 yenye thamani ya shilingi bilioni 5,177,915,609 katika sekta za elimu, maji, barabara, elimu na utawala. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha Januari hadi Machi 2026, TAKUKURU mkoa wa Singida imejipanga kwa kushirikiana na wadau wengine, na wengine ndio hawa mnaoona mbele yenu, kuendelea kufuatilia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Singida na kushirikiana na makundi mbalimbali ya wadau, hasa vijana na wanawake, katika kutoa elimu inayotoa hamasa katika kupinga na kupambana na janga la rushwa. Taarifa hii imetolewa kwenu na Petro Raphael Horombe, Naibu Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida.
Kwa majina anaitwa Sabri Wadamu Kamugisha, ni meneja msaidizi wa mkoa wa upande wa huduma kwa mlipa kodi. Na kwanza awali kabisa nianze kwa kuwashukuru PCCB kwa yale ambayo wameyafanya katika robo ambayo imeanza mwezi Septemba kwenda mpaka Disemba, na katika hayo walioyafanya yamekuwa ya manufaa kwetu sisi kama TRA. Wamekuwa wakitusaidia katika kubaini ambako kuna mianya ya uvujaji wa mapato ya serikali. Kwa mfano kama pale ambapo wamekuwa wamefanya uchunguzi katika miradi ya serikali, wamekuwa wamekibaini kwamba kuna sehemu ambako risiti hazitoki vizuri, wamekuwa wakitufahamisha na sisi tukichukua hatua na hivyo kufanya mapato ya serikali yasipotee, na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini katika upande mwingine PCCB tumekuwa tukishirikiana nao na wamekuwa wakitushirikisha katika utoaji wa elimu ambayo imekuwa ikiimarisha upande wa maadili na uadilifu kwa watumishi wetu. Wamekuwa wakilifanya sana, wamekuwa wakifika kwetu na kutoa elimu kwa watumishi wetu na wananchi wengine kwa ujumla, ambayo sasa hiyo wamekuwa wakituelezea namna ya kuimarisha maadili na uadilifu kwa watumishi katika utendaji kazi wao. Lakini pia vile vile PCCB wamekuwa wakitushirikisha katika hiyo, kama nilivyosema awali na kama walivyosema wao kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo wamekuwa wakiichunguza wakagundua kwamba kuna upotevu wa mapato ya serikali. Kwa hiyo wamekuwa wametusaidia kurejesha hayo mapato na kufanya mapato ya serikali yasipotee.
Kwa jina langu naitwa Hatiba Bakari Msangi kutoka katika klabu ya TAKUKURU katika shule ya sekondari Senge. Klabu hii pale shuleni kwetu inatusaidia sisi kama wanafunzi katika kupambana na kuzuia rushwa, ikiwemo rushwa ya kingono pamoja na rushwa ya kiuchumi. Klabu hii pale shuleni kwetu imeweza kutusaidia sisi kama wanafunzi kujielewa na kutambua haki zetu na kuweza kuwafikia wanafunzi wenzetu katika kutoa elimu dhidi ya kupambana na rushwa ili tuweze kujielewa sisi kama wanafunzi. Na katika kundi hili la wanafunzi tukitambua kwamba ni taifa la kesho, tumeweza kuweka kauli mbiu ambazo zitaweza kumtambulisha mwanafunzi ili aweze kupambana na rushwa. Pia klabu yetu pale shuleni imeweza kutengeneza wanafunzi ambao wataweza kuwafikia wenzao na kuwajengea.
Kuwajengea uhuru na uelewa wa kiakili katika kupambana na rushwa.
Ni bodaboda wa mkoa wa Singida, ni mwanamke ninayejikubali, ninayejiamini kwenye kazi yangu, na pia ni mwanamke ninayepambana na kuzuia rushwa kwa makundi mbalimbali, hasa kwa wamama, kwa vijana wote nawajibika kuhusika na masuala hayo. Kwa wazo langu na ushauri wangu kwa wamama, kwa vijana, mabodaboda, tupambane kuzuia hii rushwa, maana bila rushwa hatuwezi kupata chochote katika nchi yetu. Inatakiwa kwamba tuipinge rushwa, tupige hatua kwenye taifa letu. Lakini tukiendelea kuipokea rushwa ndogo ndogo ambayo hazina maslahi katika maisha yetu ya Watanzania, ni kitu ambacho kitatufelisha sisi kiuchumi na kuturudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, tushirikiane wote kwa pamoja, sehemu mbalimbali, vijiweni. Mimi huwa najituma sana kuhusu na hili swala la rushwa, ofisi mbalimbali. Nikikuta mtu labda ana changamoto fulani, najitahidi kumsikiliza, najitahidi kufikisha sehemu husika, kama labda kuna uwezo wa kumshauri na mshauri, ili tuepukane na hili swala la kupingana na rushwa.
Majina yangu naitwa Rashid Juma Hamimu, ni mdau wa TAKUKURU kutoka kundi la vijana. Pekee nianze kwa kuwapongeza taasisi ya TAKUKURU kwa jitihada zao za kupambana na matendo ya rushwa. Na kama mdau nafarijika na kuwa sehemu ya upambanaji wa vita dhidi ya rushwa kwa sababu kwanza anayepambana na vita ya rushwa anafanya matendo ya kiungwana. Hata vitabu vya dini vimesema, nikinukuu kwenye kitabu cha Qur'an ikasema arash wal mutash fi nar, mla rushwa na mpokea rushwa wote wataingia motoni. Sasa unapopambana dhidi ya matendo ya rushwa unafanya matendo ya kiungwana na umpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia nikiwa natokea kundi la vijana, tunafahamu kwamba vijana ni kundi ambalo linashambuliwa na mambo yote katika jamii yetu. Vijana ni watu ambao wanatafuta riziki, vijana ni watu ambao wanatafuta ajira kwa nguvu kubwa. Tunafahamu kuna rushwa ya ngono kwenye utafutaji wa ajira. Hivyo tumekuwa tukijitahidi kukutana na makundi ya vijana wenzetu kuhakikisha tunawaelimisha juu ya madhara ya rushwa, hasa rushwa ya ngono, ili waweze kuepukana nayo. Tumepokea taarifa, tumeona kundi la vijana ni kundi ambalo pia limefikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kupatiwa elimu dhidi ya athari za rushwa, lakini kundi ambalo limefikiwa kwa asilimia kubwa na hatujaona kwenye taarifa wapi ambapo vijana ambapo wamehusika kwenye matendo ya rushwa. Hivyo tunajivunia kama vijana kuweza kuwafikia vijana wenzetu, kuwapa elimu dhidi ya madhara ya rushwa, na tutaendelea kuwafikia vijana kile itakapobidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaiokoa jamii yetu. Naamini kwamba ukimuokoa kijana basi umeiokoa jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Veronica Ekitu Mafeo, ni mwenyekiti wa SHIVYAWATA mkoa wa Singida. Kipekee kabisa nashukuru taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU imekuwa pamoja na kundi la watu wenye ulemavu kwa kutupatia elimu tuwe na uelewa wa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya rushwa. Kwa maana hiyo basi, jinsi tu TAKUKURU inavyofanya kazi imetupa na sisi nafasi ya kuwa na ujasiri na kujiamini katika jamii, kwa sababu kwanza tunamiliki na sisi mali, na wakati mwingine haki zetu sisi kama kundi la watu wenye ulemavu, watu wengine wasiojitambua wanapenda kupindisha mambo fulani fulani, labda kama akijua huyu mtu mwenye ulemavu anaweza asione kwamba ni cha muhimu. Lakini TAKUKURU imetupa elimu ya kutosha na tumekuwa na aware ya kutosha kabisa, na tumesimama vizuri katika kutambua haki zetu, na mara inapokuwa imetokea basi tunajua tunapata wote msaada kwa kupitia taasisi hii. Lakini pia niseme kwamba kazi wanaoifanya TAKUKURU imekuwa na tija sana kwa jamii nzima, hasa kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaomba iendelee kufanya kazi hii kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaelewa madhara ya rushwa na umuhimu wa kuzingatia maagizo yote ambayo tunayapata kupitia elimu hizi. Na nasema kwamba kwa jamii yote ya Watanzania ambaye labda watasikia ujumbe huu, tunapokuwa tunapata elimu hii tufanyie kazi, kwa sababu rushwa ikiendelea kubaki katika jamii yetu tunapoteza haki kubwa, na pia tunapata viongozi pengine wakati mwingine ambaye hawana sifa, na maendeleo pia ya kijamii yanaweza yasiwe endelevu, kwa sababu kuna watu wanaweza kufanyaje kutumia mali ya serikali vibaya.
Kwa majina naitwa Abiudi Patrick Mlowezi, katibu wa maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji Singida. Awali ya yote, kwanza tuwashukuru taasisi ya TAKUKURU kuona kwamba katika tasnia yetu ya maafisa usafirishaji tunastahili kupewa elimu inayohusu kupambana na rushwa. Na tulipofungua klabu yetu vijana 50 tulianza nao, Na hao vijana 50 tukaamua kusambaza elimu katika vituo vyote 108 vilivyoko hapa Singida. Matunda tuliyoyapata katika kupambana na rushwa, vijana wetu wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali za viashiria vya utoaji wa rushwa, na jambo hili lilionekana katika kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo rushwa Singida ina asilimia ndogo sana kwa sasa hivi, kwa sababu vijana wote wana elimu na wanajua madhara ya rushwa. Na hivyo niendelee kutoa rai kwa wale wote ambao wanaosafiri na bodaboda au bajaji, wasiwachukulie wale madereva kama ni watu wa kawaida sana. Wale wana elimu kubwa sana ya kupambana na rushwa.
Kwa majina naitwa Robert Dominico Michael, ni kamishna wa skauti wilaya ya Ikungi, pia namwakilisha kamishna wa skauti mkoa wa Singida. TAKUKURU ni wadau muhimu katika chama cha skauti kwa sababu tuna muunganiko unaofahamika kama TAKUSKA ambao ni skauti pamoja na TAKUKURU. Malengo makubwa ni kutoa elimu kwa vijana kupitia elimu sio rasmi, makambi, semina na mafunzo mbalimbali kupitia mashuleni. Ikumbuke kuwa skauti ina klabu za skauti kupitia shule za msingi na sekondari, pia na vyuo vya kati na vikuu. Hivyo kupitia nafasi hiyo tulionayo kuwa na klabu katika shule na taasisi nyingine inasaidia kushirikiana na TAKUKURU kutoa elimu kwa vijana ili wawe raia bora wenye kutumika vizuri na jamii yetu hasa katika uongozi wa baadaye. Eneo ambalo limenigusa na kunifurahisha ni kuhusu ile nyumba ya mwananchi mmoja ambaye alikuwa amedhulumiwa, wamefanikiwa kuirudisha. Hivyo nanifundisha kuwa mimi kama kiongozi wa skauti niende kuwaelimisha vijana wa skauti kama kuna migogoro kama hiyo kwenye jamii waweze kuitoa taarifa ili nyumba ziweze kurudishwa kwa wanaohusika.